Ya Ramadhani kitazama, nimeshachana na shule sasa navuka salama. Saa 12 siamki kwenda shuleni, narara kabisa ili nije niende saa 2. Boni Wangimbili ambaye sasa yupo shuleni, alokuwa kinishawishi kuwa elimu sio dili. Mimi naona ndiyo chanzo changu cha kuferi, kwa zile swaga zake za kitaa ndio dili. Kuona kwa mwendo wa maisha yangu, ni bora ningejua elimu mwanga wangu, leo ningeona fahari, yeah. Utoro niliufanya papara, nikashindwa kujua kama navuna madhara. Wiki niende shule niache ile, nitamani walimu wote ni watawale. Hata kukusanya kazi ilikuwa ndoto, mwenzenu nagundua haya baada ya msoto. Katika kubali wasichana nilikubuni, tembea na yoyote mpaka yule dada mkuu. Ubaya kwamba tuishe sikuitambua, kwa kujua labda kimasomo tapasua. Kumbe nilikuwa nimekosea njia, niliyoshauriwa nikapuuzia. Idadi ya topiki zikawa lukuki, katika kipindi zingine kawa sizikumbuki. Ona, ona, ona sasa yaronisibu kwenye muhula wa mwisho. Nilishasahau kama nikiferi ni viboko nilipofanya kape tena tena kwa mara nyingine. Ona sasa hapa nilipo mimi nipo mtaani, utoro ndo umeniweka matatani, kusoma tena mimi haiwezekani. Walimu wangu na wanafunzi kwaherini, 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 mlenda mpaka toro kwaherini, Faustini mzoma fungu kwaherini, hamtaniona tena mishuleni. Sasa najuta mwenzenu amenikuta, ulimbukeni umefanikiwa kunivuta, hata sijui wa kumlaumu nani kati ya utoro wangu wa mashetani. Kwaherini, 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 Ulofu na Bujumbura kwaherini, kijana Madam Maria kwaherini.
Kijana vipi? Mbona umekaa chooni? Kimbia darasani na kusoma ndiyo mpango. Ondoa mashaka, elimu bora haitaki haraka. Subiri wahitimu wenzako nao utapata.
Picha mimi nimekuja kufanya hitimisho, na hiki ndo nahisi kidato changu cha mwisho. Dalili zinaonyesha mimi nitafeli, na nimekuja aga tu nirudi mtaani. Hebu cheki ticha nilivyo sharo, darasani simbi na kula hela ya karo. Utoro siseme hiyo te dalili ya nini? Dalili ya nini?
No, hacha woga, hata manyama yupo namna hii. Huwa na feli lakini anaongeza bidii. Ukiondoka utajifelisha maisha, ni bora ukabakia tuendelee kukufundisha, eh?
Efu za mara kwa mara kwangu hazikatiki, kuwatendi shuleni ni mara mbili kwa wiki. Weona hata tofali nilivyofyatua, sababu mbona kwangu tu mwisho zitaniua. Naacha, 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 naacha.
Subiri timu. Usikate tamaa.
Ticha usinipe moyo, nikaja baki shule tena nikapata zero. Kwa hapa shuleni sina umuhimu, kuwaga walimu inapaswa inanilazimu, ni bora niondoke nisisumbue walimu.
No, no, hayo maamuzi ya ajabu. Nani wacha shule kukimbia pasipo sababu? Kufeli ni kawaida kwa mwanafunzi alofahamu. Ni bora ubaki shule mtani usipatwe tabu.
Sasa kumbe unaona mimi nasubiri nini? Si bora kuondoka nikasukume mkokoteni.
Utoro na upenda ila mwisho wake mbaya. Wengi wamefeli kwa kuiendekeza haya. Rizati inaonesha ni kweli umepata zero. I'm very sorry, umepoteza hadhi ya shule. Ni vyema ikiwa vizuri warudie walimu wako. Soma vizuri, kaza msuli, tambua wajibu wako. Ukizingatia haya na next na matumaini. By the way, unao nafasi, hebu jiamini.
Hata aliyenileta naye nimeshamkosa. Ona wanafunzi zangu jinsi wanavyonizomea, mwalimu wa darasa kwa hamu ananingojea. Nikifika huko nani atanipokea? Hapa nilipo mimi nipo mtaani, utoro ndo umeniweka matatani, kusoma tena mimi haiwezekani. Walimu wangu na wanafunzi kwaherini, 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 Manchocho na Seti kwaherini, siwe mamina kwaherini, hamtaniona tena mishuleni. Sasa najuta mwenzenu amenikuta, ulimbukeni umefanikiwa kunivuta, hata sijui wa kumlaumu nani kati ya utoro wangu wa mashetani. Kwaherini, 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 Makoba na Juma kwaherini, Kabaila Juma kwaherini.